Nikukaribishe sana katika kipindi hiki na siku nzuri kabisa ya leo. Uko nami Madam Regina na leo hii nitakuletea shuhuda moja ambayo ni moja ya shuhuda za maisha yangu, lakini shuhuda hii inahusu faida ambayo inapatikana kwenye kutoa fungu la kumi, na utajifunza na utabarikiwa kwa sababu na mimi nimemwona Mungu na nina hakika na Mungu, na ndio maana nikaona nikuletee shuhuda hii itakutoa hatua moja kwenda nyingine. Karibu sana.
Unajua kuna nguvu katika zaka. Unapokuwa unatoa zaka, unapokuwa unatoa sadaka ya zaka. Kweli kuna wakati au unaweza ukaona kama unapoteza, lakini kuna wakati unaweza ukaona Mungu amekutendea kitu na wewe ukabaki unashangaa. Maana fedha si za kwetu, fedha ni za Mungu, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kama yani zaka ni ile 10% ya mapato yako unayoyapata. Unapotoa ile 10% basi unakuwa umetoa mbele za Mungu. Na kadri ninavyoendelea mbele nitataja andiko ambalo linahusiana na zaka, ili kwa wewe ambaye hujafahamu ni nini kinaongelewa kuhusu zaka utafahamu hapa. Ya nikiwa naendelea na kazi basi, na ilikuwa ni usiku. Tukiwa tunafanya kazi, tulikuwa watu kadhaa katika ile sekta, na kazi hiyo tulikuwa tukifanya, sikuwa peke yangu. Bahati nzuri tulikuwa na mume wangu na yeye pia. Sasa tulifanya ile kazi na ikafika majira ya saa 7:30 hivi usiku. Tukaambiwa basi mnaweza mkapumzika. Kwa hiyo wanawake tulikuwa tumekaa sehemu yetu na wanaume walikuwa wako sehemu yao. Ilikuwa ni ofisi tu, lakini kuna mahali ambako unaweza ukaketi ukatulia tu au unaweza ukalala hivyo. Ila mimi nimekaa tu kwenye kiti na nikawa nimeweka simu yangu charge. Na ilikuwa ni simu mpya na ni ya gharama kubwa na nimehifadhi vitu vingi na ilikuwa ni ya thamani sana. Kwa muda huo ilikuwa haina hata mwezi, hata wiki mbili haina. Basi nikiwa nimekaa pale, maana ofisi ilikuwa wazi, maana pale kuna fence. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaokota mabaki ya chakula, maana watu tulikuwa tumekula, kwa akawa anaokota mabaki yale ya chakula, anakusanya, anapakia kwenye dustbin. Aliendelea kukusanya.
Ghafla nikatazama hivi simu yangu sioni. Nikamcheki yule kijana alikuwa anatoka haraka sana mle ndani. Nikamwambia, nikasema jamani, huyu kaka inawezekana kabeba simu yangu, mbona anaondoka haraka hivyo? Basi nikacheki simu haipo. Nikarudia tena kusema jamani, amebeba simu yangu yule. Kwa hiyo alivyoniona tu ninasema vile, alininyoshia mkono akaniambia wewe. Na ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo watu waliposogea nikawaeleza ilivyo, wakaanza kutafuta pale, labda inawezekana watamuona. Kuuliza wale walinzi wa pale, wakasema hamna, wala hatumfahamu, hatujui hata anatokea wapi. Nililia sana, maana niliumia, vitu vyangu vingi vipo humo. Ila nikawaza nikasema kwamba nilimtolea Mungu fungu la kumi na namtolea Mungu. Na hata hiki nilichokuja kukifanya niliahidi nitatoa, maana si ya kwangu. Sasa ngoja nirudi nikamwambie Mungu. Niliketi pembeni, niliomba nikisema, Mungu nisaidie, na kuomba ushuke wewe mwenyewe unisaidie, ni usiku sana, ni usiku.
Lakini kwa akili zangu haiwezekani. Malaki 3 mstari wa 7 nikasema Mungu ikumbuke, ikumbuke zaka yangu. Kumbuka kwenye neno lako Malaki 3 mstari wa 7. Umesema tukujaribu kwa kutolea tuone kama utatufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka tele na kumzuia yule alaye. Mungu, naomba nisaidie simu yangu ikarudi. Utamzuia yule alaye, adui amebeba kitu changu ambapo humo kuna vitu vingi. Tena vipo vingine kwa ajili tu ya kazi yako. Na kuomba ukumbuke kwa zaka yangu nirudishie vile ambavyo vinataka kuharibiwa. Nikaomba, nikaacha, nikasema naamini kabisa Mungu atafanya. Ukiwa watu wanaendelea kutafuta usiku huo majira ya saa 8 na dakika, mtu mmoja akapata akatuambia kwamba twendeni nikawapeleke kwao na huyo kijana. Basi waliondoka wakafika mpaka kwao hawakumkuta. Akatokea mwingine tena akasema tena nikawapeleke kwa mjomba wake. Wakaenda huko hawakumkuta. Mwingine akasema kwamba nimemuona mahali kajificha. Watu wakaenda huko wakamkamata. Wakamwambia umeiba simu, akasema sijaiba. Wakaanza kumpiga kule, walimpiga sana. Akakutana na sungusungu usiku huo, walinzi shirikishi walimpiga. Lakini alikuwa mume wangu akasema hapana, msimuue. Kijana umechukua simu? Akasema sijachukua. Ni nani kwanza alisema nimechukua simu, ana ushahidi gani? Wakampigia simu dada tulikuwa naye pale, akasema tuna hakika ndio kachukua simu. Akasema yeye ndio alitoka haraka na simu yangu ndio ikabeba yeye, na mimi na hakika kabeba yeye. Basi walimleta pale, wakaniambia kwamba yaani tunamaliza huku huku. Nikasema hebu mleteni tu huku, msimzuru kwanza. Alifika pale nikamwambia wewe kaka umechukua simu yangu, na kuomba kama umechukua irejeshe. Kwa hili ndilo nimelotaka tu nikwambie. Kama umechukua irejeshe, kama hutaki sawa. Akasema ndio mimi, lakini laini nilishazibandua, kuna mahali nimeziweka. Wakambeba wakaondoka, wakamwambia twende ukatuonyeshe simu ilipo. Akaagiza mtu kwamba kuna mahali nimeificha. Wakaifuata ile simu. Waliponipa simu yangu, waliponipa ile simu, wakasema sasa hapa tayari, kwa sababu katusumbua muda mrefu, lazima tummalize, tumwashe moto, tunampiga mpaka tumwashe moto. Mimi nikasema mwacheni, nikamwambia kaka, wewe umeiba, lakini nakuomba usirudie tena. Akasema yani nashukuru, na kuanzia leo hii yani mimi ni wizi nimeacha tena, sitorudia. Nashukuru sana. Nikamwambia mwacheni huyo. Na mume wangu alikuwa pale na wengine wakawa na kuna mvutano, nasema lazima tumuue. Nikamwambia mwacheni. Nikamwambia umkumbuke Mungu wako, maana kuna mahali utakuja kurudia tena, au utakutana na hali kama hii. Hivyo nilichotaka nikupe shuhuda huu kwa lengo moja. Zaka ni sababu kubwa zaidi ya Mungu kurudisha kitu chako na kumkinga yule adui ambaye anakupangia mabaya. Japokuwa ni ina ugumu mkubwa kuitoa. Wakati umepanga mipango ni pesa ndogo tu, 10% ya mapato unayopata, lakini kuna upinzani mkubwa.
Ila nikuombe, nikusihi, mkumbuke Mungu katika zaka. Tuzidi kumwomba Mungu atupe neema ili tuweze kulishinda katika hilo, maana ni mali ya Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Hiyo 10% tumrejeshee Mungu, na hiyo 10% itatusababishia mali zetu zilindwe na nguvu ya Mungu.
Lile zoezi la kuwashwa moto na kupigwa na kupelekwa polisi la huyo kijana liliishia pale. Baadaye kukiri kwamba kweli kaiba na kweli hatarudia tena, na ni heri tu amrudie Mungu ili kusudi asije akapata na mabaya zaidi, maana hajawahi kuona kanusulika namna hiyo. Basi kwa mazungumzo yale na kukiri huko, kwa sababu ni kweli ameiba, ni kweli ni mwizi, lakini pale anapoomba rehema mbele za Mungu na kutaka kumrejea Mungu, sasa maadamu simu yangu imepatikana, mwache, na wakamwacha, naye akaendelea na maisha tena, na alikiri hata akirudia tena Mungu afanye kila namna afe. Naye alikiri kwamba sitorudia tena kabisa kabisa, heri amrejee Mungu, na ikawa hivyo, kwa sababu ni kweli aliiba, lakini ameamua kurudi, na hilo likanifunza mimi jambo, na mimi na wewe umejifunza jambo. Si kwamba ukitoa zaka, ukitoa fungu la 10, kila kitu utakachoibiwa kitarejeshwa. Ni kwamba kile kilichoibiwa na adui kitarejeshwa, na hauwezi jua adui anakuibia kwa njia gani. Mimi nilimuona Mungu ikiwa ni usiku wa manane na aliyeiba akapatikana. Yaani watu walijitokeza wakisema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, na mwizi aliyeiba akaonekana. Na muda huo umeme ulikuwa umekata. Ilikuwa ni swala gumu. Nikaamini kabisa Mungu ni mtetezi. Kwenye haki yako Mungu atakutetea iwapo wewe utamkumbusha Mungu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatoa zaka, utamkumbusha Mungu siku ambayo mabaya yamekujia, na Mungu ataangalia na atakumbuka. Atakumbuka ile sadaka yako uliyoitoa. Na ikiwa kuna changamoto unakutana nayo, na zaka unatoa na mambo yanaenda sawa sawa, basi katika hilo liko kusudi la Mungu. Lakini unapokuwa unatoa zaka, hakika Mungu anakutetea pale ambapo adui anataka aibe lile ambalo ni umiliki wako. Kwa hiyo tujitahidi tutoe zaka ili kwamba tuweze kumpendeza Mungu, ili na Mungu aweze kututetea. Japo kuwa zaka ina upinzani mkubwa, na wakati unayo pesa kidogo utoe zaka, ndipo changamoto zinakuja nyingine nyingi, ili kwamba tusitoe zaka. Lakini ukweli halisi, ulinzi wa mali zako, ulinzi wa mifugo yako, ulinzi wa kila kitu upo katika zaka. Na ukitoa zaka, hakika utamwona Mungu atakutetea panapostahili kutetewa.
Atakutetea kwa sababu ni mwaminifu.